Lakini niwaombe pia Watanzania tujitahidi kutumia njia nyingine za asili katika kupambana na magonjwa haya.
Nafikiri umemsikiliza Rais Magufuli vizuri kabisa. Anatusisitiza kuwa tutumie njia mbadala kuweza kukabiliana na hili tatizo la ugonjwa wa korona. Hapa kwenye chaneli hii nimekuwa nikifundisha njia mbalimbali tunazoweza kuzitumia kujikinga, kujilinda, tusipatwe na hili tatizo. Na kama unahisi una dalili mbalimbali, ukizitumia hizi njia kwa uwezo wa Mungu unaenda kupona. Leo napenda kushare na wewe njia nyingine muhimu na rahisi unayoweza kuitumia hapo nyumbani kujitibia tatizo la kifua. Kama unasumbuliwa na tatizo la kifua au mafua, dawa hii ina maajabu, inafanya kazi kwa haraka sana na ni hakika kabisa. Dawa hiyo sio nyingine, ni hii ambayo unaiona hapa kwenye skrini yako ikipita sasa. Wengi tumezoea kuita mlingoti huo mti, wengine tunasema mti Ulaya, wengine tunasema mkaratusi. Ni mti ambao unapatikana maeneo mengi sana ya Tanzania. Dawa hii inafanya kazi vizuri sana kwenye kutibia tatizo la kifua. Kama unaumwa na kifua cha aina yoyote, tumia dawa hii. Kwa hiyo usisubiri ukutwe kabisa na tatizo la ugonjwa wa korona. Ukihisi una tatizo la mafua au unasumbuliwa na kifua, chukua dawa hii, majani ambayo kama unayoyaona hapa, majani ambayo ni laini kabisa hayo, yachemshe kidogo. Alafu kunywa nusu kikombe kutwa mara tatu. Nikiwa na maana asubuhi nusu kikombe, mchana nusu kikombe, jioni nusu kikombe, kwa muda wa siku 3 mpaka 5. Tatizo la kifua litakuwa limekwisha kabisa. Lakini kama vile vile unasumbuliwa na tatizo la mafua, unaweza ukachukua haya majani ukayafikicha, alafu ukawa unanusa. Unanusa tu. Hii haina muda maalum kuwa nusa mara mbili au mara tatu. Nusa kadri uwezavyo. Kwa uwezo wa Mungu tatizo la mafua linakata ndani ya siku hiyo hiyo, wala husubiri kesho yake. Siku hiyo hiyo mafua yatakuwa yamepona. Lakini kama unasumbuliwa na tatizo la kifua na mafua kwa pamoja, badala ya kunywa hii dawa unaweza ukaamua kujifusha. Yaani unachukua haya majani unayachemsha. Baada ya kuyachemsha unachukua shuka zito unajifunika. Baada ya kuipua ile maji yako unajifusha. Nadhani wengi kujifusha tunajua, au kujifukiza tunajua. Ule mvuke wa haya maji ya kupige usoni kabisa. Kesho utaamka umepona kabisa. Kwa hili swala la kujifusha, unaweza ukajifusha mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Lakini utakapojifusha leo, kesho yake utajiona uko sawa sawa. Lakini ili uweze kukaa vizuri, unaweza kujifusha siku 3. Nikiwa na maana siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Siku zote unafanya asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Tatizo la kifua na mafua vitakuwa vimekoma kabisa. Ni dawa rahisi lakini inafanya kazi kwa 100%. Tuitumie majumbani. Hakika kwa uwezo wa Mungu hili tatizo la korona litatupita. Kama umependa video hii, umeona inaweza kusaidia watu, basi washirikishe na watu wengine waendelee kuona. Tuendelee kujifunza njia mbalimbali ambazo zinakuwa msaada kuweza kujikinga na hili tatizo la ugonjwa wa korona. Naamini kwa pamoja tunaweza kuvuka kabisa hili tatizo na tukalishinda kama ambavyo tumeweza kushinda katika vita nyingine. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema, na Mungu wa mbinguni akubariki.